Endelea na taarifa hizi za sikukuu ya Jamhuri. Mashinani, taswira ilikuwa tofauti. Wakazi waliojitokeza kusherehekea siku hii kuu wakilalamika kuwa hakuna cha kufurahia siku hii ya Jamhuri. Kama anavyotueleza Ruga Ival, kaunti ya Nyandarua kunradhi, hali ilikuwa si hali baada ya wakazi kukataa kusikiza ujumbe wa Rais William Ruto ambao ulikuwa unasomwa na kamishna wa kaunti hiyo Abdirizak Jaldesa.
Siku ya Jamhuri kaunti ya Nyandarua ilijawa na vituko na fujo baada ya wakazi wa eneo hili kukataa kusikiza ujumbe wa Rais William Ruto wa sikukuu ya Jamhuri kutoka kwa kamishna wa kaunti hii Abdirizak Jaldesa.
Tutulie, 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 sema.
Wakazi hao walianza kuimba nyimbo za kumkana Rais William Ruto na uongozi wake wa Kenya Kwanza. Nazo sherehe za Jamhuri zilizofanyika katika shule ya msingi ya Rongo, kaunti ya Migori, zilibadilika na kuwa uwanja wa vurugu baada ya makundi mawili ya viongozi wa eneo hilo kugongana vikali, misukosuko hiyo ikisababisha mtafaruku mkubwa ambao ulitawala hafla hiyo kwa muda wote wa siku. Hata hivyo, taswira ya sherehe zizo hizo kaunti ya Vihiga hazikusheheni ujumbe uliodhamiriwa, baadhi ya viongozi wakijitokeza kusema kingi kilichokuwa moyoni.
In remembrance of our nation's
Gavana wa kaunti hii Wilbur Ottichilo alipopata nafasi ya kuwahutubia wananchi alianza kwa kusisitiza haja ya mazungumzo ya kuleta uwiano wa kitaifa, huku naye gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu akisisitiza haja ya Wakenya kuishi kwa umoja pasi na vurugu.
Na kama sisi tunataka kwenda mbele, lazima tukuje pamoja, na nataka kuunga president mkono kwamba yeye ameamua ataleta watu wote pamoja, hata wale wapinzani wake.
Semi sawa zikiteka anga kaunti ya Kiambu, mbunge wa Juja George Koimburi akimkemea Rais William Ruto kwa kukutana na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Koimburi akisema mwelekeo huo hauleti suluhisho kwa matatizo yanayokumba Wakenya sasa hivi.
Ukweli hawa raia hawajafurahia, hawa raia wanaumia, hawa raia wameumizwa, wako na njaa.
Na katika kaunti ya Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku aliibua wasiwasi kuhusu ukosefu wa kamishna wa mamlaka ya uchaguzi na mipaka IEBC, akisema kuwa hili ni tishio la demokrasia ya Kenya, ujumbe uliosawiri pia katika kaunti ya Kakamega.
This process of constituting IEBC will bring forth the Ilchamus constituency in Baringo County.
Lazima tuwe na tume ya uchaguzi na mipaka ili kufanikisha by elections ambazo zimekawia kwa muda mrefu.
Ruga Eval, TV47.